Hiyo ni sawa sana kwa kupata daladala ukasema nilipata siti afu koda sijamlipa.
Tuzo zote huko. Ahmed aliposti akasema tunakomba kila kitu alichokiweka msimu.
Mazungumzo ile kaajiriwa kuongea. Yeye anaongea chochote. Yule tafsiri fupi ni MC, ni msema chochote, anaweza kusema chochote. Mimi nina clip hapa. Anawaambia wana Simba wasipande boti, wasubiri wana Yanga wapange kwa sababu ndio kaka zao. Sasa leo nikikupa maneno hayo utakubali? Anasema Ahmed Ally akiwa Azam TV, mwacheni kaka zenu, hiyo haibadiliki. Yanga ndio wakubwa zenu, vyovyote vile wafungwe washinde, lakini muache kwanza wapande boti, itakazobaki hata majazi mnaweza mkapanda kurejea Dar. Tulikuwa kwenye kombe la Mapinduzi. Azam akiwa anatangaza Azam. Sasa leo yeye anasema hiyo. Hiyo si kama mwanamke ukimnunulia vijola, akijinunulia vijola mwenyewe. Wakimuuliza mama Shula umependeza, anasema mambo ya mume wangu Diki. Anakupaisha. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo unaweza ukazungumza jambo bila kumtaja Yanga, utakosa value.
Tumemzungumzia Koplo Ibrahim Bacca, lakini hakuitwa kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes ambacho kitakachokwenda kupambana dhidi ya michuano ya Mapinduzi. Mwalimu Hemed Morocco anazungumza na kusema ya kwamba kiwango cha Koplo Ibrahim Bacca kimeshuka, yeye na Mudathiri Yahya basi ndo maana hajawaita kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes.
Inawezekana, alafu angalia ile ni timu ya nini? Kikosi cha timu gani?
National team ya Zanzibar.
National team. Umeshataja national team. Sasa hapa Yanga hachezi national team, yuko Dar es Salaam Yanga. Ni kikosi cha klabu, hii ni klabu. Tofautisha klabu.
Nyinyi si mnaona kiwango kimekuwa,
Nasema hivi, inawezekana kiwango kikawa kimeshuka kwenye kutokana na uzalishaji wa wachezaji katika timu ya taifa ya Zanzibar.
lakini mwalimu anaona kiwango.
Sio, umenielewa? Wakawa wamezalishwa vipaji vingi na vikubwa vinavyompita nani? Baka. Lakini kwenye klabu ya Yanga huyu mchezaji ana kliki, bado yuko juu na kiwango chake kinapanda. Ni sawa na wewe, unawezekana katika primary ukawa unashinda vizuri, lakini katika uteuzi wa watoto wa sekondari wa kwenda Jangwani, wewe kipaji hicho sifa huna, wewe mtoto wa kiume kule unaenda kike. Sio, umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Baka huyo bana, inawezekana kweli kocha akamuona hafai au kiwango chake kimeshuka, lakini kwetu sisi Yanga anafanya mema, na kama ushahidi tunaotoa ni jana umeona.
Lakini Kachumita, tulijadili hili. Kwa sasa hivi Faisal ni bora kuliko Mudathiri Yahya Abbas kwenye eneo la kiungo.
Hakuna mchezaji yeyote ambaye anacheza nje ya Yanga akawa bora kuliko mchezaji wa Yanga. Kwa sababu mchezaji akishakuwa bora sisi tunamchukua. Kabla Faisal hajatoka Yanga kwenda Azam, tulimweka benchi mechi 16. Hajacheza mechi hata hii. Iwe ya kirafiki, ya bonanza, ya ligi, kakaa pembeni. Sasa huyo atakuwaje bora? Sasa zinakwambia wewe ukiona mwanamume umemwacha mwanamke umeenda gesti kulala na hawala, mke wako si bora tena. Sisi Azam tuliwapa yule mchezaji baada ya kuwa hajacheza mechi akiwa ni mchezaji ni mwajiriwa wa Yanga. Sasa tuamuonaje bora kwa Mdasiri? Mdasiri hiyo ni shughuli nyingine brother. Tena kwanza ngoja naomba kidogo nishike mikono kuonyesha. Pigeni makofi kwa mchezaji. Mchezaji bora sana. Mdasiri shughuli nyingine brother.
Hajaitwa timu ya taifa, kaitwa Faisal.
Kuitwa si tatizo, nakwambia timu yetu sio ya taifa. Hii ni klabu ya Yanga, ile ni timu ya taifa. Si umenielewa? Tofautisha.
Sio ya taifa, ni ya Zanzibar.
No. Kuna timu ya inasema Zanzibar Heroes.
Nenda Moroko mwambia
Ushanielewa? Zanzibar Heroes. Alafu hii ni Yanga. Kwenye majukumu ya Yanga sisi yuko bora sana na tunamheshimu kabisa na tunampa nafasi kubwa. Wachezaji wa Yanga sasa hivi baada ya kugundua ubaya wa Bwela wana inject kwetu wachezaji hata wakimaliza mechi tunawaondoka nao. Yaani brother tumedhibiti brother. Tumedhibiti. Wewe hii hata kama una mchezaji ambaye ni ndugu yako Dar es Salaam Young Africans, wasiliana naye mpaka uwe na kibali. Kuwasiliana naye mpaka uwe na kibali. Simu yako itarekodiwa. Ndio, ushanielewa? Mazungumzo yanaongea wakati kuna mascout wamekuzunguka hapa. Hatuna siri tena sasa hivi. Tumeona tumeathirika sana. Simba alipokuwa anatupeleka alikuwa anatupeleka pabaya. Kwa hiyo ubaya ubwela ule tumejaribu.
Yanga haijawahi kushuka hata siku hii tangu imepanda. Upepo mchafu ulipita, watu kutoka mabadiliko ya makocha vitu kama hivyo, mambo yamekaa sawa. Njema mashine hata sasa hivi sasa kuingiza falsafa yake, wale wasiokuwa wanaijua sasa hivi. Sasa hivi ni shika, achia, tukasake ubingwa. Basi, yes.
Shika
Shika, achia, tukasake ubingwa.
ndio mnakuja nayo.
Basi.
Mashabiki wa Simba wenyewe wanachokizungumza ya kwamba mmekutana na timu dhaifu
Shabiki wa Simba na timu gani?
inaongoza ligi,
Inaongoza ligi. Alafu shongoza ligi inafanya nini? Ndio bingwa.
ana matarajio ya kuwa bingwa, akishaongoza ligi.
Haya matarajio. Mimi nakuhakikishia msimu huu Yanga ndio bingwa mtetezi wa kombe hili. Hao wote wanafunga viatu vyao kwa ajili ya safari zao. Msimu ujao wakajipange. Sio msimu huu.
Mimi nakwambia wewe na wengine waambie.
Mmebadilisha makocha, mnataka kuwa bingwa.
Kubadilisha makocha maana yake unahitaji safari iendelee mbele.
Watu wana Fadlu Davids.
Ukiwa na mke azae wa mke mwingine usimwache ufanye mwenyewe. Sawa? Au mke mwingine wa maisha yaendelee kupata watoto mbele safari. Kwa hiyo kubadilisha kocha ni sehemu ya kutafuta mafanikio yako wewe, unahitaji mafanikio.
Watu wana Fadlu Davids pale.
Na ni Farida. Yule Farida Davis hawezi kuwa Fadlu yule. Fadlu maana yake nini? Makocha kama wale hatuwezi kuzungumzia kwenye falsafa za Yanga. Falsafa yetu tumeshaiona. Umeelewa? Yanga falsafa yake sasa hivi umeiona. Tunapiga pasi fupi. Yanga ndio piga pasi fupi mwanzoni. Sasa hivi sio pasi fupi, ni tap, ufupi wake inaanzia mita 50. Pap pap tuko kwako. Lengo tufikie malengo yetu mapema. Ndio sababu hii hapa. Kwa hiyo John Machine amekuja kufanya kazi ambayo wana Yanga sasa hivi wataiona. Mechi mbili watu wameweza kulalapoka. Mechi mbili tu. Na tumeweka daftari la malalamiko, daftari la malalamiko. Mwenye malalamiko yake akaandika kwenye daftari. Kama Yanga anatumia sindano, Yanga anaanza kununua, yale yalikuwa yanazungumzwa yakasimama katikati kwa sababu wanashinda. Sasa unasikia.
Watu wa ubaya ubwela wanakuambia hata
Hakuna ubaya ubwela hata siku moja. Hakuna ubaya uliokuwa mzuri hata siku hii. Ubaya ni ujinga tu. Basi itakula wenyewe, inawala wenyewe, inatafuta wenyewe. Sisi kama wana Yanga kazi yetu ni moja tu. Tunahitaji ubingwa, kutetea ubingwa wetu, mambo yaende sawa.
tayari mechi mnalingana, lakini mnyama yupo kileleni.
Ana pointi zetu tatu.
Ana
Mnyama ana pointi zetu tatu. Baada ya zile tatu, ana tatu ambayo hiyo sisi ndio ngazi yetu ya kupata kuchukua ubingwa wetu kupitia kwake. Anataka asitake, ziko kwetu.
kwa yule mbele Elie Mpanzu.
Na kwambia hivi, yule Mpanzu atakuwa Mpanzi. Wewe hujamjua vizuri. Sifa ya Elia Mpanzu alikuwa huko. Kaja na sifa ya ugenini. Hapa anakuja katika ligi bora namba 5 Afrika.
Lakini mali umeiona juzi ikitembea Kevu Elie Mpanzu
Nini? Ya nani? Ya nani? Kacheza na nani?
na Kagera,
Kagera nafasi ngapi?
nyie mloshinda kwa tabu
Kati ngoja kwanza, hakuna tabu kushinda kwa tabu. Kagera nafasi ngapi katika ligi?
11.
Prison nafasi ngapi? Yuko juu bwana yeye. Akili una? Waambie wenzao wakatafute.
Hizo niko
Wewe kukutana na kibonde. Anapiga tena piga makelele tu. Umeelewa? Prison kapigwa mpira wa kimataifa.
tawi lenu hilo nyasi.
Sawa, kama leo inakuwa tawi poa, na yeye tawi letu. Ana tatu kisha tatu, ana tatu zingine zinakuja saa 6.
Kwa yule anayekevu ndo mimi najiuliza mnamuweza?
Atakevu kwa wengine, sio kwa Yanga Afrika. Na kuhakikishia hii, hana nafasi katika Yanga Afrika. Hana nafasi.
Na wameingia ndichi kwenda kutafuta striker mwingine.
Waingie na Simba Wameingia chie kwa sababu wanaona hawatoshi.
Wanataka mtaji mwingi.
Wanaona hawatoshi. Sisi kwetu kama nilivyokuambia, ndani kwao kuna kijiko chetu. Tunakifuata wakati wote kijiko chetu.
Nani huyo?
Kijiko chetu kipo kwao.
Mpaka kiishe mkataba.
Kimeze mkataba kinakuja kwetu. Kwa sababu kama nilivyokuambia, hakuna katika ligi hii asiyetamani kucheza klabu ya Yanga. Yoyote anatamani amalize soka lake amepitia Yanga. Kwa hiyo tunakwenda kuchukua mtu wetu, hatuna shida. Watafanya sabu zote, lakini Yanga still atabaki bingwa tu. Na wamekishia.
Kwa namna sasa ambavyo unaona msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulivyokaa na ulivyosimama, mnawaona Young Africans
Ndio.